Kwa jina naitwa Abigaili Mchomvu, natoka Kisongo.
Umetoka wapi? Ha? Kisongo.
Mimi nimefunguliwa na mizimu.
Ulifunguliwa na mizimu
Juzi mwezi wa 10.
mwezi wa 10 juzi.
Ndio.
Ulikuwa unajuaje kwamba una mizimu?
Nilizunguka sana kwenye makanisa, ili ni kanisa la 4.
Ndio.
Nilikuwa naanguka na wananiambia kwamba nina vifungo vya mizimu mpaka watoto wangu. Na kwetu baba yetu anaabudu mizimu kabisa.
Baba yenu anaabudu mizimu kabisa.
Anatambikia mizimu.
Oh. Kwa
Mimi nilipitia mateso, yani kwenye familia yetu mimi ndio nilipitia mateso makubwa. Kukataliwa, roho za magonjwa, roho za mauti, roho za maskini, kila kitu. Yani nikawa mimi nikulia tu na Mungu.
hiyo umekuja hapa ukafunguliwa na mizimu.
Nilikuja hapa pia matatizo hayakuisha. Nikawa naishiwa na damu, yani naweza nikakaa ghafla nikashangaa mwili unaishia nguvu. Maana kwenye mizimu ulisema kuna watu waliolishwa vyakula vya kufisha.
Ndio.
Pia kwenye ndoto nilikuwa naota napewa chakula kwenye ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo nakuuliza sasa, umejua umefunguliwa na mizimu, unajisikia uko huru?
Niko huru kwa sababu nilikuwa na uchungu kwa mateso niliyopita miaka mingi, miaka zaidi ya 18.
Oh.
Nilikuwa napita mateso,
Mungu akubariki sana mama kwa kufungua.
roho za kukataliwa. Nikawa sana kabla yani nilivyohamia kwenye nyumba yangu nikakatwa nywele, nikakuta nywele zangu zimekatwa.
Ukakota nywele zimekatwa
Nywele zimekatwa, nywele zilikuwa ndefu lakini hapa nywele zikakatwa. Sikujua zilikatwaje, sikuziona. Kuanzia hapo nywele zangu zikaanza mba, mwili ukaanza kuharibika, ngozi ikawa ni kama mamba. Yani kama mamba, masikio yani ngozi nikakamaa.
kama mambo na unakakamaa.
Nikaenda mpaka kwa madaktari wa ngozi wa KCMC, wakaniambia una ugonjwa wa ngozi. Yani ngozi ilikuwa inakakamaa, yani hata ukipaka mafuta ilikuwa sio hivi, mpaka nilipaka mafuta anakataa, kila kitu kinakataa. Yani ikawa kama mzee, yani ikawa yani sura sio ya kwangu na sura ya mauti kabisa. Na naonyeshwa
Lakini sasa baada ya kufunguliwa unajisikia vizuri.
baada ya kufunguliwa najisikia vizuri sana. Yani ile roho ya uchungu nilikuwa nayo, nilikuwa na yani mateso niliyopitia, nilikuwa na roho ya uchungu iliondoka, maana nilikuwa nakataliwa na kila mtu.
Mungu akubariki sana mama.
Kila mtu alikuwa mpaka watoto wangu walikuwa wananikataa.
Una watoto? Oh.
Nilikuja kushuhudia kuhusu watoto. Yani mimi nilikuwa na pia kansa ya kizazi.
Eh?
Nilikuwa na kansa pia ya kizazi, nilikuwa na magonjwa mengi.
Ulikuwa na kansa ya kizazi?
Nilikuwa naota naolewa kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kijana mimi nilikuwa msichana alikuwa anataka kunioa.
Umesema na watoto, umeolewa?
Niliolewa nikaachika kwa sababu ya shida hiyo. Kwenye ulimwengu wa roho nilikuwa nalala naota ninaolewa. Kwa hiyo nikipata mwanaume, nilizaa mtoto wa kwanza tu. Yaani akawa ananikataa tu bila sababu.
Anakukataa tu.
Nikawa napitia mateso, nimezaa mtoto, hanitunzi wala chochote, nikarudi kwetu. Nikavumilia, baada ya muda nikaona mateso tu. Nikarudi kwetu, nikaamua kuacha mtoto kwetu na kwenda kufanya kazi. Pia anapofanya kazi nakataliwa na watu.
Lakini leo nashukuru kwa sababu umetengwa na mizimu na unajisikia uko huru.
Watu
Mpe Yesu makofi kabisa.